Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya mtangazaji wa EFM Radio Maulid Kitenge ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kumuoa mzazi mwenza wa Diamond na mzungumzia Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya kuwauliza mashabiki zake katika moja kati ya clip ambayo amejirekodi na Zari the Boss Lady kuwa endapo angependa kuona akimuoa Zari the Boss Lady.
Zari anapika bwana balaa, yaani ukifika jikoni kwake yani huwezi kuamini, anapika alafu msafi, yani balaa.
Msikilize hapa.
Si unaona mapishi haya? Ai, huyu ni mwanamke wa aina yake huyu. Huyu mwanamke huyu bana, si tulete posa hapa bana, ba tulete posa au mnasemaje? Tuangushe posa hapa? Yaani huyu mwanamke anapika, yani anapika akikupikia eh?
Sikiliza.
Bana Zari, unapika nini saizi hapo?
Tunapika kidneys sasa hivi. Kila kitu kiko tayari tu, tunaweka ma kidneys kidogo.
Kila kitu
Sio maini, inaitwa nini?
Nini?
Sio maini.
Kidney ni figo, figo.
Kidney. Figo, figo. Yeah.
Bwana anapika figo hapa balaa. Yaani leo ni mwendo wa kula. Kula tu.
Mwando.
Leo ni kula tatu hapa.
Du. Bwana, tukiachana na hiyo kauli ya Maulid Kitenge, kitu kingine ambacho kimewashtua watu wengi ni posti ya Maulid Kitenge aliyoposti katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, Maulid Kitenge alianza kwa kuposti hiyo picha kama unavyoiona katika skrini yako akiwa katika Range Rover ya Zari the Boss Lady. Status sasa au caption aliyoiandika hihihi. Bwana Maulid Kitenge aliandika hivi: thank you Zari the Boss Lady for everything. Thank you Zari the Boss Lady for everything.
Hiyo everything.
Posti ya Maulid Kitenge imezidi kuwaweka watu njia panda and baadhi ya watu kuconfirm kuwa huenda right now Maulid Kitenge yupo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady and come replace a Diamond. Bwana, nitakuacha ukizitazama baadhi ya clip ambazo zinamuonesha Maulid Kitenge na Zari the Boss Lady wakiponda raha huko nchini South Africa. Ila kabla sijakuacha ukizitazama, nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, hebu bonyeza hiyo subscribe button nyekundu inaonekana chini ya video hii, kisha kuna kengele itakuja. Hakikisha pia nayo unaibonyeza mara moja tu, utakuwa umekwisha turn on a post notification ili uwe unapata habari zetu punde tu tutakapokuwa tuna upload. Bwana, mimi naitwa Mido Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG COZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Mido Simba.
Mpunga hapo umeshaiva.
Yeah, just
Unaweza kuona hapa. Kitu kinafoka foka hapa. Hii ni pilau ya nini?
pilau ya nyama.
Pilau ya nyama hii.
I think here is also pilau.
Hii pilau. Ngoja tuangalie na hii. Hii itakuwa ni ya hii pilau ya nyama. Leo kazi ipo hapa.
Asha, I think that was really the time.
Leo ni misosi tu hapa. Na mwenyeji wetu ametuandalia misosi leo, kapika mwenyewe, yani kakaa jikoni mwenyewe amepika, yani raha tu hapa. Kama wewe uko mbali huko basi umepitwa. Sisi wacha tuji garagare hapa. Hapa kuna kuku hapa, unaweza kuona kuku hiyo shata shata.
Abakazi Abannayuganda mwayiga.
Zari anapika bwana balaa. Yaani ukifika jikoni kwake yani huwezi kuamini, anapika alafu msafi, yani balaa. Si unaona mapishi haya? Ai, huyu ni mwanamke wa aina yake huyu. Huyu mwanamke huyu. Bana, si tulete posa hapa. Bana, ba tulete posa au mnasemaje? Tuangushe posa hapa. Yaani huyu mwanamke anapika, yani anapika akikupikia.
Sikiliza.
Bana Zari, unapika nini saizi hapo?
Tunapika kidneys sasa hivi. Kila kitu kiko tayari tu, tunaweka ma kidneys kidogo.
Kila kitu
Sio maini, inaitwa nini?
Nini?
Sio maini.
Kidney ni figo, figo.
Kidney. Figo, figo. Yeah.
Bwana anapika figo hapa balaa. Yaani leo ni mwendo wa kula. Kula tu.
Mwando.
Leo ni kula.
Idi tatu hapa leo. Umekuza bwana. Yaani leo tunakula chapati za Tifa na mama mtu hapa atatupikia pilau.
Pilau.
Kwa hiyo leo sikukuu, leo Idi tatu hapa.
Nyama choma.
Nyama choma leo, kila kitu hapa kinapatikana leo. Tifa leo anakanda chapati. Anasema bwana anataka tule chapati ambayo ameikanda yeye. Haya, sijui itakuwa tamu hii. Ngoja tuiangalie. Tifa. Aha.
Who taught you how to do that?
Aha. Haya, ngoja ongezee, anaongeza unga mwenyewe hapo. Anatia unga. Tifa anasema yeye ni mtaalamu wa chapati. Sasa leo tutaona hii chapati italika.
That's enough. Now you can roll.
Aha. Inatosha hii. Aha.
You can roll them.
No. Haya. Twende kazi sasa. Haya. Chukua hiyo. Aha. Roll. Roll, roll. Ah, yes.
Yeah. Yeah.
Mhm. Aha.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.